Leo tuko na mwigizaji kutokea kwenye kiwanda cha Bongo Movie ambaye anafahamika kwa jina la Gabo. Si mgeni sana kwako na unafahamu pia mafanikio yake ambayo ameyapata. Tunayo ya kufahamu kutoka kwake na hii hapa ni exclusive interview unaipokea kupitia Ayo TV. Brother Ishmako,
Jamaa, shukrani, mimi nashukuru sana bro.
uko vizuri?
Niko vizuri, nashukuru.
Uko kinyonge sana ni nini?
Hali tu siku hazifanani unajua sasa.
Sawa. Lofanya tutafute juzi kati tumeona umemposti Dogo Janja au kimtakia heri, maneno yale yakaibua mengi, wengine wakawa wanawaza ni issue ya ugonjwa au upweke wa kuachwa kama inavyosambaa kwenye mitandao au ni vipi?
Ya jukumu langu la kumposti Dogo Janja ni ukiachilia mbali ukaribu ambao niko nao, lakini imezoeleka mara nyingi sana mtu kwenye siku zake za kuzaliwa au masiku miongoni mwa masiku ya kumbukumbu watu wamekuwa wakipewa zawadi. Sasa mimi sina uwezo mkubwa wa kusema labda nimpe zawadi ya gari au nimpe zawadi ya nini, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia niko vizuri upstairs. Naitumia vizuri akili yangu nikiwa kwenye jumuiya ya watetezi wa Kiswahili, nakitumia Kiswahili vizuri. Kwa nikaamua nitumie uzalendo wa Kiswahili changu vizuri kwa kumtakia kheri. Lakini uzuri ni kwamba alisoma na akawa ameelewa kutokana na ukaribu ambao sisi tuko nao. Ila watu, unajua Instagram naweza nikasema samahani kama nitakuwa nakosea, lakini imekaa kinafiki sana. Imekaa kinafiki kwa sababu unaweza ukaposti kitu ambacho kina maendeleo, watu wasishtuke. Lakini ukiposti kitu ambao kimekaa huo unafiki na uzungumzia, watu wengi utaona wanakuja. Umefahamu vizuri. Kwa hiyo mimi sikujali na nashukuru hata yeye hakujali hilo, kwa sababu ni kawaida ya wanazengo kufanya lolote. Alikuja akashukuru, alijua nini nimekusudia. Ukiangalia umri wake na watu ambao yuko nao pamoja kwenye industry, inawezekana yeye akawa na umri mdogo kushinda wenzake. Alafu kuna vita vikubwa sana. Kwa hiyo anatumia muda mrefu, ana management ipi, anafanya nini? Sawa, kwa hiyo anakutwa na mengi sana ambayo yanamkuta. Nikiwa kama mtu wake wa karibu naweza nikafahamu, ndio maana nikasema kwamba ni wazi Mwenyezi Mungu hawezi kumpa mtu mtihani akawa anaushindwa, sawa na mtu ambaye anapewa kilema ambayo atakuwa anafanana na mwendo ambao anatembea nao. Yes.
Okay. Umesema ukiwa kama mtu wake wa karibu unaweza kuwa unafahamu mengi, na tunakumbuka hata siku anasoma dua nyumbani kwake ulikuwa ni mmoja wa watu ambao walikuwepo pale na ukashiriki. Kinachoendelea kuachwa kwake na mpenzi wake ama mke wake Irene Uwoya, wewe kama mtu wa karibu, hiyo ni kitu inaendelea Instagram na kwenye mitandao, unafahamu vipi?
Yeye au mkewe ndio wanaweza wakazungumza vizuri sana.
Mtu wa karibu unaweza ukawa unafahamu zaidi.
Mtu wa karibu una mipaka ya kumzoea mtu, una majukumu ya kuzungumza. Mimi sio msemaji wake kwamba eti leo niseme hivi na hivi na hivi na hivi, Abduli anaumwa, Abduli hivi na hivi, haiwezekani.
Okay.
Umenifahamu vizuri. Na mipaka ya urafiki, udugu, jamaa ifikie kiasi sasa nikawa naweza kuthubutu kuzungumza kile ambacho nimepewa ruksa ya kuzungumza. Siwezi tu nikazungumza kweli unajua, unajua, hapana. Huo ni utoto au unawezekana ukaupuuzwa kupuuzwa.
Okay.
Yeah.
Sawa, lakini ulikuwa unatamani vipi kuhusiana na hichi kinachoendelea? Aidha hata wao wakija kuzungumza waseme Gabo kwa sababu ni mtu wa karibu, yeye ameona hivi mbali.
Kubwa ambalo mimi nasema Watanzania wawe wanapenda kushikamana kwenye kheri. Asili ya Watanzania tulikuwa tunapewa siasa za ujamaa, wote kuwa sawa. Inawezekana ikawa ni kilema kikubwa cha kuwachelewesha watu. Hata wewe kazini leo ukiangalia mmoja akiwa anafanya kazi vizuri sana kuliko wenzake, mnamuona kama ana kimbelembele. Umenifahamu vizuri bwana? Hii kwa sababu tulizoeshwa, damu ipo bado. Umeelewa vizuri? Ni kitu ambacho kimetuchelewesha mpaka leo ambao tumesimama hapa. Kwa hiyo kikubwa ambacho nakisema ni kwamba Watanzania wajaribu tu kuambatana kwenye vitu vya kheri. Unajua ukimwombea mtu kheri, Mungu anakuanza wewe kwanza. Lakini pia hata ukimwombea mwenzako shari, Mungu anaanza na wewe.
Okay.
Kwa hiyo ifikia hatua tu watu wawe wanaombeana kheri. Umenifahamu vizuri? Mungu ana uwezo wa kumpa yoyote amtakaye kwa wakati wowote. Sasa unaonaje usiwe wewe ukapewa? Kwa nini wewe uwe tu mtu wa shari? Watanzania tunaongoza kwa kulalamika. Umenielewa vizuri? Kuna research moja brother, Mtanzania East Africa ndio anaogopwa na matajiri kwa sababu ndio mtu wa kwanza ana uwezo wa kukataa kazi bila kujua kazi nyingine anapata wapi.
Okay.
Sio wanyenyekee kazi ili akipata nyingine ndo awache hii ya kwanza.
Umenifahamu vizuri eh? Tunaongoza kulalamika, ni watu wa kulalamika, lakini sisi tunavyolalamika sana, watu wenye uwezo wa kipato ndio wanaiona fursa kwenye malalamiko yetu. Kwa hiyo tunatoa fursa bila sisi kujua. Kwa hiyo tupunguze hiyo hapo, tuombeane kheri. Kwa hiyo mimi ningekuwa mshauri wa kwanza ningesema tu kwamba Watanzania ifikie hatua tuwe tunaombeana kheri. Umenielewa vizuri? Ukizungumza ndoa unazungumza kitu cha kheri. Kwa nini usikiombee kheri na baraka? Umeelewa vizuri bwana? Yaani kwa nini wewe ukawa wa kwanza kuzungumzia shari na nini kwa kuhisi au kwa kufanyaje? Kwa hiyo isiwe hivyo.
Sawa, na kwa sababu ya mtu wa karibu, mwasiliana hivi karibuni kujua anaendeleaje labda.
Maendeleo yake tunamshukuru Mungu kidogo, kwa sababu ni hali ambayo huwaga inakuwepo, inakuwa ni hivyo. Kwa hiyo tunashukuru Mungu ya.
Okay.
Yeah.
Kumbe issue ya kiafya ni kweli, sio kama wengine wanavyodai, oh nyimbo sijui kwa sababu ya nyimbo kiki nini.
Hapana.